Uamuzi wa Rais wa Marekani Donald Trump kutangaza usitishwaji wa misaada nchini Afrika Kusini pamoja na ongezeko la ushuru wa forodha kwa mataifa ya Mexico na Canada na China. Na hapa studioni tunaye wakili Novatus Igosha, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa, kuliangazia hili. Novatus, karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu mno mno mno. Tuanzie na yanayotuhusu Afrika Kusini. Kauli hii ya Trump kwa kiasi gani itawaathiri raia wa Afrika Kusini?
Niseme mambo matatu. Moja ni mambo ya kihistoria. Tukumbuke kwamba Afrika ya Kusini kabla ya kuwa taifa huru la kidemokrasia linalojitawala lilikuwa linaitwa Union of South Africa, USA, lakini sio United States of America ila Union of South Africa, ambapo wazungu kutoka Uingereza waliungana na wazungu kutoka Uholanzi au wale ambao sasa hivi wanajitambulisha kama Afrikaners kutengeneza serikali dhidi ya kuwatawala wazawa au watu weusi wa Afrika ya Kusini kipindi hicho 1910 mpaka 1943. Sasa kipindi hicho kulikuwa kuna sheria kandamizi nyingi sana, lakini ambayo inagusa moja kwa moja hili swala la hivi karibuni ilikuwa ni sheria ya ardhi, ambapo wazungu walowezi walikuwa wamechukua ardhi za wazawa na kuzichukua kama na kuziuza kama za kwao wenyewe. Sasa Ramaphosa, rais wa Afrika ya Kusini, anafuata sheria inaitwa the Black Empowerment Economic Empowerment Act, na anajaribu kukumbusha kwamba kuna maovu yalifanywa kwa watu weusi, yani wazao wa Afrika Kusini, ambao walizaliwa pale na wakanyang'anywa ardhi yao na wahamiaji kutoka ukoloni wa kizungu, yani wa Mholanzi na Mwingereza, au kipindi kile tunawaita wa Boers. Sasa Trump amekuja ameona kwamba maamuzi ya Afrika Kusini juu ya wazungu wale hasa weupe, yeye anayaona na kuyatathmini kwamba sio ya haki, na ndio maana akatoa vitisho kwamba atapunguza misaada. Lakini tukumbuke katika historia hii si mara ya kwanza. Wakati wa vuguvugu la kutafuta uhuru wa Afrika ya Kusini, aliyekuwa mwasisi wa taifa la Afrika Kusini Bwana Nelson Mandela aliwahi kuwekewa vikwazo na akaitwa gaidi na baadaye akaitwa mkomunisti. Wakati huo kulikuwa kuna serikali aliyekuwa rais wa Marekani anafahamika kama Ronald Reagan, au wenyewe wanamuita Ron Reagan kwa sababu Marekani ni taifa pekee duniani kila rais akiingia anakuwa na jina la utani, wanasema nickname. Sasa Ron Reagan alivyoona kwamba kuna hamasa kubwa ya kutetea uhuru wa Afrika Kusini kutoka kwenye nchi za Afrika zenyewe, kwa mfano Tanzania, Zambia, Msumbiji na Zimbabwe, yeye akasema kwamba hatutaibana Afrika ya Kusini moja kwa moja au wale wazungu weupe. Tutakachofanya sisi tutakuja na sera inaitwa constructive engagement, kwamba tutahusiana nao kibiashara pamoja, tutakuwa tunakemea haya matendo yao ya uovu. Sasa Trump safari hii anajaribu kutikisa jamii ya Afrika na bara la Afrika kwamba ni serikali mpya imekuja katika dunia na kile alichokiita kwamba the dawn of the new American golden age au mwambao mpya wa dhahabu wa Marekani. Kwa hiyo kinachotokea ndio hicho, lakini kama tulimsikiliza vizuri rais wa Afrika Kusini alisema kwamba kila serikali ifanye mambo yake, wewe una changamoto zako huko, na Wamarekani waliokuwa asili hapo, na akaelezea historia vizuri kabisa.
Pambana nazo.
Mlikutana na Wamarekani, nyewe mkawaita Wahindi wekundu, ingawa ndio Wamarekani, mkawanyang'anya ardhi. Sisi tunarudisha ardhi iliyopokwa kwa misingi isiyokuwa ya haki.
Na hilo ndo lilikuwa swali langu linalofuata Novatus, kwamba Ramaphosa amejibu baada ya Trump kusema hivyo, na kwa kujiamini kabisa mitandaoni leo Ramaphosa anaonekana kama shujaa fulani baada ya kumjibu Trump. Majibu yake yanaweza kumrudisha Trump kwa kiasi fulani nyuma.
Hayawezi kumrudisha kwa sababu Trump ni mtu ambaye Labda niseme falsafa ya Marekani pia ya kiserikali. Wamarekani ni watu wanaamini katika sera ya mambo ya nje kwenye diplomasia tunaita realism, yani mambo yanayotokea kisasa, lakini sera yao ni pana, imejigawa katika kitu kinachoitwa hard power, lakini pia soft power, yani diplomasia kwa nguvu za kijeshi ambayo ndio hard power, na kwa nguvu za kiuchumi soft power. Sasa wakati huu Trump amekuwa akitoa vitisho kwa kuweka ushuru wa forodha kwa bidhaa nyingi. Sasa Afrika Kusini ni moja ya mataifa ambayo yanauza bidhaa nyingi sana kwenda Marekani, lakini pia kupokea vitu vingi kutoka Marekani. Kwa hiyo Trump ni mtu ambaye hawezi kurudi nyuma na atajaribu kuonyesha ile nguvu ambayo Marekani ilionayo, kwa sababu wao wamefika katika mwambao wa maendeleo ya kidunia. Yani ni taifa ambao limekuwa na ukuu ambao halijawahi kupata mtu ambaye analipa changamoto, au kwenye lugha ya siasa za kidunia tunasema geopolitics. Marekani imefika level inaitwa hyper power, kwamba kuna mataifa mengine yenye nguvu kama Ujerumani, kama Umoja wa Ulaya katika ujumla wake, China, Urusi zenyewe zimefika super power. Sasa wao wanaamini kwamba wamevuka pale. Kwa hiyo atajaribu kuonyesha nguvu za Kimarekani, na anafanya hivyo kwa sababu anaamini kwa muda mrefu sana Afrika haijawahi kuithamini Marekani kwa muda ambao baada ya vita vya pili na kuanguka kwa vita baridi ilikuwa inaichukulia kwa uzito kwa sababu ya ushawishi wa taifa la China.
Kwa hiyo Afrika Kusini itaathirika vipi kutokana na hili?
Moja, itaathirika kama yanavyoathirika mataifa mengi yanayoendelea. Kwa mfano, atakata msaada kwa yale mashirika ambayo yalikuwa ni ya Kimarekani yanayotoa msaada ndani ya Afrika Kusini. Kwa mfano, shirika moja linafahamika kama USAID au wengine wanaliita USAID, United States International Development. Kwa hiyo kule atapunguza msaada wa madawa kwa mfano dhidi ya changamoto ya HIV na ukimwi. Lakini pia wafanyakazi wote wanaofanya kazi kwenye mashirika yanayotegemea msaada wa kifedha au vifaa kutoka Marekani watapunguzwa kwa sababu budget haitaenda. Mfano shirika kama JPAGO ndani ya Afrika Kusini au CDC, Center for Disease Control, na mashirika kama hayo. Na hiyo inaweza ikaathiri hata nchi kama za kwetu. Unaweza ukaambiwa hata usitumie laptop hii kwa sababu ilitoka kwa msaada wa Kimarekani, au magari haya msiyatumie kwa sababu ilitoka Marekani. Kwa hiyo athari ya moja kwa moja ni kwamba kuna wafanyakazi watapoteza kazi, lakini kuna miradi itashindwa kutekelezeka kwa sababu moja kwa moja sasa hivi fedha haitakuwa inapelekwa. Na ni mtu ambaye ameonyesha kwa vitendo kwamba hilo jambo litafanyika. Kwa hiyo nafikiri kwa mataifa ya Afrika ni muda sasa wa kujaribu kuangalia namna mbadala wa kujenga chumi zetu, lakini kwa haraka haraka kupokea hii tunasema shockwave ya Trumpism au sera ya Trump, kwa sababu ni ukweli fedha itapunguzwa. Na kama mmemsikia waziri wake wa hii taasisi inayoitwa Department of Government Efficiency, Bwana Elon Musk, alisema baadhi ya mashirika ikiwemo USAID yenyewe kwamba fedha zilikuwa zinapelekwa katika miradi ambayo haina maslahi ya moja kwa moja kwa taifa la Marekani. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo Afrika itatupata, sio tu Afrika ya Kusini, itatupata katika upande wa afya, itatupata upande wa kilimo sehemu kubwa sana, na hata kibajeti
Kilimo na mashirika yasiyo ya kiserikali.
sio serikali. Ndio
Sawa sawa. Tukirejea tutazitazama zile nchi tatu ambazo zimewekewa ushuru wa forodha: Mexico, Canada na China. Trump anatikisa kila kona, sio? Sawa sawa, unasikiliza 92.1 Crown FM na tunazungumza na wakili Novatus, mchambuzi wa masuala ya diplomasia na siasa. Novatus, ushirikiano wa Marekani na mataifa ya Mexico, Canada na China unaweza kutetereka kiasi gani kwa sera hizi za Trump?
utatetereka kwa sababu kwa muda mrefu mataifa ya magharibi, au tunasema kwenye diplomasia wanatumia lugha inaitwa Northern countries. Sasa kidiplomasia ukisema Northern countries haimaanishi nchi za kaskazini, ila manake nchi za magharibi.
Yanapitia changamoto kwa sababu mara ya kwanza wao walikuwa wanaamini kwamba taifa ambalo Marekani itapambana nalo ni China peke yake au China. Lakini Trump ameingia madarakani na kuanzia January 2025 ameanza kutumia sheria wao wanaita International Emergency Economic Powers Act au sheria ya dharura ya kiuchumi ambayo kupitia kifungu cha 302 kinampa mamlaka rais wa Marekani kuweza kuongeza ushuru au ushuru wa forodha kwa mataifa ambayo yanaonekana hayako kibiashara kwa maslahi ya Kimarekani au hayaendani na sera ya biashara ya Marekani, US trade policy kwa lugha nyingine. Sasa ukiangalia Mexico ina uwekezaji mwingi kutoka China, lakini pia inapeleka watu wengi wanatoka Mexico kuhamia Marekani. Sasa kwa Trump alipokuwa anasema Trump first ni kwamba Marekani kwanza, hataki wahamiaji wanaotoka huku kusini. Lakini kulikuwa kuna mkataba kati ya Marekani na Canada wa kibiashara ambao unafahamika kama the North American Trade Agreement, NAFTA, na mwingine ambao ni USMCA ambao umewekwa pia kati ya Marekani na Mexico, ambao walikuwa wamekubaliana kwamba kama ni magari, hizi nchi zitakuwa zinanunua magari ya Kimarekani kama Ford, GMC, Chrysler, Lincoln na magari mengine mengi. Lakini pia kama ni vifaa tiba vitoke Marekani. Sasa imefika sehemu pia nchi zingine zina ushawishi mkubwa, kwa hiyo zinaingia katika mikataba na nchi kama Mexico, zinaingia mkataba na nchi kama Canada. Sasa Trump alipata mwambao ambao anaona kwamba ukiangalia kitu kinaitwa the balance of payments, na hapa nitaieleza kwa mtazamo mpana kwa sababu mimi sio mwanataaluma wa uchumi. Uchumi ni taaluma ambayo inahitaji technicalities, lakini nitaeleza tu kwa ufupi. Balance of payments inatokana na kitu kinaitwa balance of trade, kwamba taifa linajitathmini, naona kwamba mauzo yetu na taifa fulani hayako sawa, kwamba wao wanaleta sana bidhaa nchini kwetu, sisi tunapeleka chache. Lakini ukiangalia akaunti ya fedha za mikopo na fedha za mapato kutokana na uwekezaji, gharama zinakuwa kubwa kuliko faida. Ndio hii inakuja katika balance of payments. Akaona kwamba China au China inafaidika zaidi ndani ya Mexico, ndani ya Canada, ndani ya bara la Ulaya na wakati huo ndani ya Marekani yenyewe. Ndio maana akasema kwamba ataongeza ushuru kwa asilimia 25 ya bidhaa zote ambazo zinaingia Marekani, na ataweka ushuru pia kwa Canada kwa bidhaa zinazotoka Canada kwenda Marekani na kubana ule mkataba wa NAFTA, lakini pia kubana makubaliano na serikali ya Mexico katika USMCA. Lakini sasa wataalamu wa uchumi wanasema kwamba mwisho wa siku taifa lenye ushawishi kama China ambalo tokea 2012 limekuwa linauza bidhaa zaidi duniani na Marekani, au tunasema limeivuka Marekani katika international trade, lakini kwenye kitu kinaitwa purchasing power parity, yani utengenezaji wa kitu ndani ya soko la China ukakiuza kinakuwa ni nafuu kuliko kutengeneza ndani ya Marekani, wao watapata faida na atakayeumia ni Marekani anayenunua bidhaa. Kwa mfano labda ya kampuni kama Walmart ikaagiza bidhaa kutoka China alafu ukawekea ushuru wa forodha kuongeza kwa China, mwisho wa siku Walmart watalazimika kuongeza gharama za vitu vyao kwa wanunuaji, na wanunuaji wao watajikuta wanaumia. Kwa hiyo wachumi wameshauri kwamba ni vizuri mkakaa mezani kuona nchi zote zinafaidika vipi, kwa sababu ukiongeza tariffs, mwisho wa siku atakayeumia ni mlipa kodi wa Kimarekani. Lakini Trump anajaribu kuikumbusha dunia kwamba yeye hafurahishwi na namna ambavyo kumekuwa kuna mataifa mengine yana ushawishi sana katika dunia, hususan hasimu wao mkubwa wa kiuchumi na kibiashara, taifa la China. Lakini tunakoelekea huko, nafikiri ni mtu ambaye anaweza kushaurika, na ukimwangalia kitabia Trump wanasema ni very transactional, kwamba wakati mwingine anachokitamka sio ambacho anaweza kukitekeleza. Kwa Kwa hiyo pamoja kwa sasa hivi kuna mashirika ambayo wafanyakazi wanapitia hali ngumu katika nchi mbalimbali, mfano hao wa USAID na mashirika mengine ambao wanapata msaada kutoka taifa la Marekani watakuwa wanaambiwa waache kazi, au kunakuwa kuna miradi imesitishwa au imesimama au inayumba kabisa. Lakini mwisho wa siku tusije tukashangaa kwamba Trump kabadilika, anaweza akadhuru Afrika au kutembelea Afrika. Hiyo inawezekana sana kwa sababu ni mtu ambaye anafuata hicho tunasema transactional diplomacy, kwamba akiona kwamba jambo fulani linaweza likaletea maslahi Marekani, anaweza kushaurika na kurudisha msimamo wake mkali nyuma.
Sawa sawa. Sasa kutokana na hiki kinachoendelea, Novatus, hii inaashiria kwamba Marekani inaweza kuamua hatima ya baadhi ya mataifa?
Sehemu kubwa, kwa sababu ukikumbuka katika historia baada ya vita vya pili kumalizika, ambapo serikali iliyokuwa na nguvu kipindi kile ya Adolf Hitler na washirika wake Japan ya kipindi kile na Italia ya kipindi kile walishindwa vita. Kwa hiyo mataifa yaliyoibuka kwa nguvu za kiuchumi na kijeshi sana sana yalikuwa mawili, ambayo ilikuwa ni Soviet ya zamani na Marekani yenyewe. Lakini baadaye Ulaya kupitia msaada wa Kimarekani unaitwa Marshall Plan, ambapo Marekani walisema nchi za Ulaya zimeharibika kimiundombinu, zimeharibika pia kwa rasilimali watu. Kwa hiyo wakatoa msaada wa fedha nyingi sana kwenda kwa nchi nyingi za Ulaya Magharibi ikiwemo Italia, Ureno, Ufaransa, Ubelgiji, Uingereza na nchi zingine kama hizo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hivi wanajikuta wanapitia hali ngumu sana, kwa sababu ni mshirika wao mkubwa kwa muda mrefu, lakini kwa sababu pia dunia inategemeana sana, taifa la China limekuwa na ushawishi mkubwa sana na mataifa ya Ulaya yanaitegemea China na taifa la Marekani pia yanaitegemea China, kwa sababu Marekani kama taifa lingine pia linakopa pesa nyingi ambayo Marekani amekopa ametoka kutoka serikali ya China. Kwa hiyo mwisho wa siku anaweza akayumbisha sehemu kubwa duniani, kwa sababu kwa muda mrefu sana dunia imekuwa ikitegemea Marekani, lakini sio kwa serikali zote, hususan serikali ya China. Kiuchumi imefika mbali sana na haitegemei uchumi wake kufungwa na mikataba hii tunaita Bretton Woods institutions ambao ni World Bank na IMF. Lakini kwa mataifa kama Afrika, kwa sababu kwa mfano taasisi kama African Development Bank wanaotoa fedha kule sehemu kubwa ni wa Canada, ni Korea Kusini, ni Japan, Ujerumani, lakini sehemu kubwa pia ni Marekani, na Marekani anatoa fedha nyingi. Kwa hiyo tunaweza tukaathirika kidogo.
Okay. Tutarejea kwako Novatus, asante sana. Na tukitoka Marekani turejea Afrika ambapo mapema wiki iliyopita nchi tatu zilizo chini ya utawala wa kijeshi Mali, Burkina Faso pamoja na Niger zimeondoka rasmi katika kanda ya Afrika Magharibi ECOWAS baada ya zaidi ya mwaka mmoja wa mvutano wa kidiplomasia.
Kujiondoa kwa nchi hizo katika ECOWAS ni miongoni mwa pigo la kiuchumi kwa nchi za Afrika Magharibi, hususan kwa jumuiya hiyo yenye umri wa miaka 50, huku ikichukuliwa kama jumuiya muhimu zaidi ya kikanda barani Afrika. Ripoti ya Rukia Mohamed inaeleza zaidi.
Mali, Niger na Burkina Faso ambazo zote zinatawaliwa na serikali za kijeshi baada ya mapinduzi ya hivi karibuni zilitangaza kujiondoa kutoka Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS mnamo Januari 2024. Hatua hii inakuja baada ya mvutano wa muda mrefu na ECOWAS ambayo iliwahi kutishia kuingilia jeshi kurejesha tawala za kiraia katika nchi hizi. Baada ya kujiondoa, nchi hizi tatu zimeunda muungano wao mpya unaoitwa Muungano wa Nchi za Sahel, Alliance of Sahel States AES, mnamo Septemba 2023, na muungano huo unalenga kuimarisha ushirikiano katika masuala ya usalama, diplomasia na uchumi kati ya nchi wanachama. Januari 29, 2025, kujiondoa kwao kutoka ECOWAS kulikamilika rasmi baada ya kipindi cha notisi ya mwaka mmoja kama ilivyotakiwa kwa mkataba wa ECOWAS. Hata hivyo, ECOWAS imeweka wazi kuwa milango iko wazi kwa nchi hizi kurejea na imeendelea kutambua hati za kusafiria na haki za raia wa nchi hizo tatu ndani ya eneo la ECOWAS. Mali inaongozwa na Kanal Assimi Goita aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi mara mbili mwaka 2020 na 2021. Mapinduzi ya kwanza alimwondoa Rais Ibrahim Abubakar Keita na ya pili Alimwondoa rais wa mpito Bah Ndaw. Baada ya hapo alijitangaza kuwa rais wa mpito wa Mali. Burkina Faso imetwaliwa na Captain Ibrahim Traore. Jemedari huyu aliongoza mapinduzi ya kijeshi mwezi Septemba 2022 ambapo alimuondoa kutoka madarakani Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba ambaye naye pia alikuwa amepata madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi ya mwezi Januari 2022. Na Niger inaongozwa na Jenerali Abdurahmane Tchiani aliongoza mapinduzi ya kijeshi mwezi Julai 2023 yaliyomuondoa rais aliyechaguliwa kidemokrasia Mohamed Bazoum. Tchiani alikuwa kiongozi wa kikosi cha ulinzi cha rais kabla mapinduzi hayo. Viongozi hawa wote walipata madaraka kupitia mapinduzi ya kijeshi na wamekuwa wakikosoa vikali ushirikiano wa mataifa magharibi, wakipendelea sera za kujitegemea na ushirikiano zaidi na mataifa kama Urusi. Kujiondoa kwa nchi hizi tatu kunawakilisha changamoto kubwa kwa ECOWAS, ikizingatia kuwa zote zilikuwa wanachama waanzilishi wa jumuiya hiyo. Hatua hii pia inaashiria mabadiliko makubwa katika siasa za kanda, hasa kwa kuzingatia ushirikiano wao unaongezeka na Urusi na kujitenga na mashirika ya zamani ya magharibi. Kwa sasa AES imeanza kutoa pasipoti mpya zisizo na nembo ya ECOWAS na inapanga kuunda kikosi cha pamoja cha wanajeshi 5,000 kupambana na makundi ya kigaidi katika eneo la Sahel. Hata hivyo, bado haijajulikana jinsi hatua hizi zitakavyoathiri harakati za watu na bidhaa ndani ya kanda hiyo. Kujiondoa kwa Mali, Niger na Burkina Faso kutoka ECOWAS na kuunda AES kunaashiria mabadiliko makubwa katika muundo wa kisiasa na kiusalama wa Afrika Magharibi, na athari zake zitaendelea kufuatiliwa kwa karibu na wadau wa kikanda na kimataifa. Rukia Mohamed, Kasri la Kikeke, Crown Media, Dar es Salaam.
Asante sana Rukia Mohamed kwa kuangazia taarifa hiyo. Na bado hapa studioni tunasalia na wakili Novatus kuliangazia hili. Novatus, ni pigo kiasi gani kwa nchi hizi tatu kujiondoa ECOWAS?
Si pigo kubwa sana, lakini nafikiri wanajaribu kujiweka huru dhidi ya mikakati ambayo ni ya kikoloni. Tukumbuke hizi nchi tatu katika historia zilikuwa zimetawaliwa na mkoloni Mfaransa, Mali ikiwa sehemu ya kilichokuwa kinaitwa the French Sudan Territory, ilikuwa inatawaliwa kutoka Sudan mpaka kule Afrika Magharibi, lakini hii Burkina Faso ilikuwa inaitwa Upper Volta kwa lugha ya Kiingereza. Sasa walikuwa ni sehemu ya ili huu muungano unaitwa ECOWAS, Economic Community of Western African States, ambao ulianzishwa 1945 kwa kile kilichokuwa kinafahamika kama mkataba wa Lagos, ili kuweza kuwa na mahusiano mazuri ya kiuchumi na kuwa huru dhidi ya ukoloni wa Mfaransa, hasa kwa sababu sehemu kubwa ya Afrika Magharibi imetawaliwa na Ufaransa, kasoro taifa la Cameroon ambalo pia litawaliwa na Mwingereza na Mfaransa pamoja, lakini pia kuwa na ushirikiano wa ulinzi hasa wa kijeshi na kile kitu kinachoitwa neo functionalism, kwa kumaanisha kwamba kuwa na dola yenye nguvu ambayo imetokana na muunganiko wa mataifa katika ukanda fulani. Sasa siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, kuna namna ambavyo mataifa mengi ndani ya ECOWAS yalikuwa yanaona kwamba ile objective au ile dhima ya yale makusudi ya kuanzishwa ECOWAS hayakutimia, kwamba mataifa haya ya nyuma yalikuwa yanashawishi kusambaratisha serikali kupitia vikosi vya kijeshi au kupindua kwa lugha nyingine. Lakini wakati mwingine kulikuwa kuna mtazamo ambao wanasema kwamba mataifa ya kikoloni yalikuwa yanapandikiza watu mamluki, au kwa lugha ya kidiplomasia wanaitwa sleeper cells, yani watu wanaoonekana wanafanya kazi fulani, lakini nyuma ya pazia wanafanya kazi za kiintelijensia. Na hii imeandikwa kwenye vitabu vingi sana ambavyo vinaelezea changamoto zinazopatikana ECOWAS. Sasa hawa wameamua kutengeneza AES. Cha kwanza kupunguza na kuondoa kabisa ukoloni wa taifa la Kifaransa, lakini kuweza kufikia yale maazimio ambayo Yalikuwa ni maazimio ya mwanzo ya ECOWAS.
Mm.
Lakini sasa hapa naweka kwa jicho la nje, yani ni changamoto kubwa ambayo Afrika tunapitia, kwa sababu unaweza ukamwondoa mkoloni kutoka upande fulani wa dunia, mfano labda magharibi, mkoloni Mfaransa, alafu unaleta taifa lingine kama Urusi. Mwisho wa siku Warusi sio wanyonyaji kama ilivyokuwa Wafaransa, lakini ukiendelea kukaa nao hata wao watakuja kuweka masharti ambayo pia yatakushinda.
Mm.
Kwa hiyo mwisho wa siku ni bora sana Afrika tukafika sehemu tukajitathmini,
Mm. Lakini sorry, kabla hujaendelea, kwa nini hilo limeshindikana kufanyika wakiwa ndani ya ECOWAS?
kwa sababu ni mataifa yaliyokuwa na mgogoro wao kwa wao. Kuna watu wanaongea Kiashanti, kuna watu wanaongea Kiigbo, lakini kuna wengine wanajitathmini kama Wafaransa mambo leo. Lakini pia kama nilivyokuwa nimeeleza awali, Ufaransa ni nchi ambayo ilikuwa inaendelea kutaka maslahi zaidi ya kupata mali katika nchi nyingi za Afrika Magharibi, ikiwemo Mali yenyewe, lakini Niger na Central Africa, Jamhuri ya Afrika Mashariki, samani, Jamhuri ya Afrika ya Kati, lakini pia Burkina Faso ambako ameingia huyu Bwana Traore ambaye sasa hivi ni maarufu sana Afrika kutokana na misimamo yake dhidi ya Ufaransa.
Mm.
Kwa hiyo hiyo hali ilikuwa inafanya haya mataifa yanashindwa kuwa na mshikamano na yanayumba, kwa sababu kuna wengine walikuwa ni kama hawana malengo madhubuti kwa maslahi ya Afrika, lakini wanakuwa wanasimama kwa maslahi ya viongozi binafsi na maslahi ya mataifa mengine.
Mm. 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 Na mataifa yote haya matatu yanatawaliwa na uongozi wa kijeshi. Pengine hii inaweza ikawa moja kati ya sababu.
Kutawaliwa kijeshi si sifa nzuri katika uongozi wa taifa lolote, lakini kuna sababu ambazo zimefikia hapo, kwa sababu taasisi zinaweza zikawa zimeona kwamba viongozi wetu, viongozi wao kwa lugha nyingine samani, hawatoshi kusimamia maslahi ya taifa, maslahi katika resources, yani mali zilizopo pale katika taifa, na wanashindwa kuondoa vimelea vya ukoloni mambo leo.
Mm.
Kwa hiyo wanajeshi wanaweza kuamua kupindua, lakini kupindua si reflection nzuri, kwa sababu inaweza ikaenda kwenye mataifa mengine zaidi, au unasema ika spill over, au kwa lugha ya diplomasia unasema ikaleta domino theory.
Mm. Mm.
Sasa ni vizuri sana katika Afrika tukawa tuna chumi ambazo zinasimamia maslahi ya wananchi.
Na dakika moja karibu katika saa la tatu na la mwisho la Kasri la Kikeke. Mimi ni Imani Henrik na Sara Sarakiki, tuko na Novatus. Alikuwa akijibu swali lako.
Mm-hmm. Kwamba haya mataifa yote matatu ambayo yameamua kujitenga na ECOWAS yanaongozwa na utawala wa kijeshi, pengine inaweza ikawa moja kati ya sababu ambazo zimechangia labda wale mabwana wakubwa wakaona wakae pembeni wakatengeneze kwa utawala.
Ndege wafananao. Novatus alikuwa anatuambia sio sifa nzuri lakini.
Nilisema sio sifa nzuri sana kutawaliwa kijeshi, kwa sababu jeshi ni taasisi ambayo inaanzishwa kulinda maslahi ya taifa, kulinda mipaka na mali za wananchi dhidi ya uvamizi wa taifa lingine. Sasa wanajeshi wanapokuwa wameshika mamlaka kuu ya kitaifa, sio sifa nzuri.
Mm.
Hivyo ni muhimu sana mataifa yetu haya yakawa na uhusiano wa amani, katika mantiki kwamba amani akisi Uafrika na sio kauli za kutishana kama vile kwamba wewe huwezi kufanywa jambo lolote na Waafrika wengine, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambapo watu wasiokuwa na nia njema na Afrika wanapitia, watu wasiokuwa na lengo bora na maendeleo ya watu wa Afrika wanapitia.
Mm.
Kwa hiyo hata kama tuna changamoto kati yetu sisi, aidha ni changamoto za amani au za ardhi, na wakati mwingine kwa bahati mbaya za kikabila, tukumbuke ukoloni mamboleo sio sehemu yake.
Mm.
Kwa hiyo hata nchi za Afrika Magharibi zilipofikia sasa hivi kama hizo zinazotengeneza EAS, mwisho wa siku ni vema mbele ya safari raia wawe na maamuzi juu ya serikali yao na sio vikosi vya kijeshi.
Mm.
Na namna pekee kuepusha nchi nyingi kuingia katika utawala wa kijeshi ni kuwa na haki kwa wananchi.
Mm.
Kusimamia maslahi ya kitaifa, lakini kuhakikisha kwamba usalama wa kitaifa unasimamiwa na raia wenyewe. Yaani watu wasifike sehemu waone kwamba jambo fulani ameshika bepari au tunatumia lugha nyingine beberu, au mtu mwingine mwenye nguvu kutoka taifa lingine, au kama ni Mwafrika basi ni Mwafrika kutoka nchi nyingine, na wakati kuna wazawa ambao wanaweza kufanya kazi hiyo, wana uwezo wa kitaaluma na uwezo pia wa kifikra wa kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana tunavyozidi kwenda mbele tujitathmini, kwa sababu ukiangalia hata sera ya Trump sasa hivi itaathiri nchi nyingi duniani, lakini hususan Afrika. Mashirika kama CDC, USAID au hata hapa nchini shirika naweza likawa sio la moja kwa moja napata msaada wa Kimarekani, mfano MDH, wataathirika kwa sababu ya misimamo ya Trump. Watajikuta vitu vingine vya misaada, si tu fedha yenyewe, lakini hata vifaa kama magari, laptop, ikitokea tu kwa njia moja au nyingine itoka kwa msaada wa serikali ya Marekani, utaambiwa usiitumie mpaka Washington waamue jambo lingine. Kwa hiyo huu ni muda ambao sisi wa Afrika tunatakiwa tujitathmini, na katika kujitathmini kwetu tuache kuwa wabinafsi sana dhidi ya sisi kwa sisi, tuache ukabila, tuache udhalimu na tuache kuwa tunafitiniana kwa kutumia maslahi ya watu wengine, ili tuweze kujua kwamba mwisho wa siku sisi wenyewe ndio wa kujikomboa.
Sawa sawa, asante sana wakili msomi Novatus Igosha. Umetuchambulia habari zetu mbili vizuri kabisa. Asante sana. Hapa ni nyumbani, karibu tena.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.